Kuweka juu ya ufalme maliwali wangapi? 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao, napenda sana hilo, akawaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme apate hasara. Biblia yako inasemaje? Sio mfalme apate hasara. Hebu iangalie vizuri. Yaani hao maliwali watoe hesabu kwao, mfalme apate hasara. Mfalme asipate nini? Hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Naomba nisikilize vizuri. Danieli anachaguliwa. Najua ni kisa ambacho nakifahamu na umesoma sana, lakini leo nakuja kwa namna nyingine. Na kwa sababu hiyo Danieli anapochaguliwa, anachaguliwa wakati huo kuna maliwali 120 ambao wamewekwa juu ya ufalme, lakini anapowekwa kati ya hao maliwali wanachaguliwa wengine watatu. Na wanapochaguliwa watatu, Danieli bado anakuwa mkubwa wao. Danieli yeye aliyechukuliwa kutoka uhamishoni, na anakuja pale anaonekana kwamba yeye ni bora. Naomba wale wanaotufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii na hata maeneo mbalimbali ambao wamekaa, nisikilize vizuri habari za huyu rafiki. Danieli anapochaguliwa na mfalme, mfalme alipomweka yeye awe mkubwa kwa maliwali wote, alimweka maana mfalme hataki hasara. Na sijajua kwamba wewe unataka hasara. Eti wewe kuna anayetaka hasara hapo anapofanya kanyaga yote? Kuna anayependa hasara? Sikila mmoja anapenda faida. Sasa kama basi Danieli akiwa na makusudi ya kwamba hasara kwake kwenye ufalme wake hataki. Na yeye kwa sababu hataki hasara, anamweka ili afunge kila kitu, hesabu zikae vizuri, mambo yake yaende vizuri. Sasa anapomweka Danieli yeye kama kiongozi wao kati ya wale wakubwa watatu, maana hataki hasara, ndipo naanza kufikiria mimi mwenyewe, mimi kama mchungaji, mimi kama mzee wa kanisa, mimi kama shemasi, mimi kama mwanakwaya, mimi kama kiongozi wa idara ya shule ya Sabato, mimi kama wanawake, mimi kama si kiongozi wa vijana. Sasa ndipo anapoangalia kwamba alipokuchagua kuwa kiongozi, awe mzee wa kanisa au awe balozi, awe mkuu wa majengo, anachotaka kwako, anataka faida.
Luta iko
Lakini swali ni hili. Umemtia Mungu hasara kiasi gani? Umemtia Mungu hasara kiasi gani? Na unaweza ukaniuliza, kwani mimi nimemtia hasara wapi?
mwambie
Lakini vile tu ambavyo wewe kama kiongozi wa shule ya Sabato haujawahi kwenye shule ya Sabato, haujaendesha darasa la walimu, vile ambavyo mwaka mzima umechelewa, unalitia kanisa hasara.
Juma kweli. Yeah.
Yaani vile ambavyo wewe kama shemasi tangu Januari ianze haujatembelea, haujaingia nyumba kwa nyumba, hata hauwaoni washiriki, hauwajali, umelitia kanisa hasara.
Sisi wote kabisa. Sasa si unakaonaga eh?
Yaani vile ambavyo wewe ni mwanakwaya, sasa mazoezi hauendi, na hivyo unaenda siku moja moja kukubipu, bado unaitia kwaya hasara.
Lakini ambavyo huyu mhubiri huyu unakuwa
Na Mungu alipokuweka kama kiongozi, amekuweka akikuamini.
kabisa yoka sawa,
Lakini wengi huwa wanazira. Yaani anapewa kazi, anazira, na wakati mwingine apenda abembelezwe.
ukienda
Hey, huyu ni maana yeye ndiye mwenyewe. Unatia kanisa hasara. Yaani hata pale serikalini, wewe si ni mbunge, wewe si ni nani, wewe si ni mtendaji, unapaswa kazi iende.
angalia sawa.
Lakini pamoja na hayo, wewe unataka rushwa, unataka hiki, kazi haiendi.
Kama kazi haiendi, unaitia serikali hasara na taasisi uliyokuwa nayo, lakini umeaminiwa. Sasa ikiwa wewe umeaminiwa lakini huaminiki, yaani umewekwa kuwa majengo ili mambo yaende, na ili mambo yaende lazima ukubali ya kwamba Mungu anachotaka kwako kikae, anataka kiende. Kwa nini kiende? Kwa sababu wewe ni mtu wa kuaminiwa. Sema amina. Kwa hiyo usipoaminika, wewe umeshindwa kusimama kama Bwana anavyotaka. Na uaminifu unakuwepo pale ambapo unaonekana kazi unayoitenda haijakaa kwenye mkao, na Bwana anataka kazi iende,
Hiki chekundu hapo ndo ina rekodi.
na wewe kazi hauiendeshi.
Kikikata tu hiki
Huwezi kukaa kuwa mtu wa hasara.
hichi hapa.
Huwezi kukaa mahali unatia hasara. Hata mimi mwenyewe si mtu wa hasara, na sipendi hasara mimi.
Unaona?
Hata nikilima nataka nivune.
Kikikata tena hiki
Lakini huwezi kuvuna mahali ambapo hujalima.
kile chekundu.
Na huwezi ukalima pia ukashindwa kupalilia, ukadhani ya kwamba utavuna ikiwa hujapalilia.
Kikipotea bonyeza hiki cha kinaleta hichi hapa.
Lakini bado Mungu anakuamini, bado anakupa nafasi nyingine ya pili, anakuambia haya unayoyafanya bado sijaridhika nayo.
Sawa. Sasa mpaka
Yaani kwamba usifike mahali kama mwanakwaya, kama mshiriki, kama kiongozi ukashindwa kuweka alama. Yaani ukae tu hapa huna hata alama yote.
Mkono wako shika huku chini.
Na uweke alama ambayo ni kumbukumbu, ambayo awe kiongozi yeyote, awe mtu wa namna gani, akipita aseme hapa lilikuja jembe, huyo aliyesimama hapa amesimama akimwakilisha Mungu.
Toka huku chini.
Lakini unasema mwaka mzima hutaki. Hapo kuna mahali kwingine nilikopita anataka kuwa mzee wa kanisa kwa kampeni. Sasa kanisa unataka kwa kampeni, haulipwi. Bora mimi kule kwangu siku kadhaa nilikuwa nawapa wazee wangu wa kanisa posho, kuwatia moyo. Nilikuwa nawapa posho. Si kama afanya kazi nzuri. Na kila mwazini wa kanisa akija, yani mimi siku hizi huko na si, yani akija siku ya kufunga taarifa, kama ambavyo labda leo nafunga taarifa, wazini wakija wametengenezewa chakula kizuri.
unaweza kuwa umeshika hapo
Wanakuja pale kwa kumwambia mama, pika chakula kizuri.
sawa,
Wazini wote wako pale wanakula chakula kizuri ili kuwatia moyo.
zote mawili hizi ni za kushika we kupumzika mkono wako,
Na mpaka leo kila wananikumbuka.
unashika tu hivi.
Mbona tulikuwa tukiendaga pale kwa mchungaji? Sasa hapo ndipo huwa nawaambia wachungaji wangu wengine kwamba sasa mahali mimi ninapopita huwa wakija wataongoza kwa shida.
Unaona, ukishika hapo unasikia raha.
Maana ninavyoongoza mimi tofauti na mwingine. Sasa wakaanza kuuliza, mbona mchungaji fulani tukienda siku ya taarifa alikuwa anatupikia, huyu yeye hata hatuli chakula kwake, hajatuambia karibu. Kila mmoja namna yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongoza kwa namna yangu. Nilikuwa nawatia moyo, maana nilikuwa najua hii kazi haina malipo. Na nikiwatia moyo nao wanafanya kwa moyo, maana hawajali. Na kiongozi yeyote asiye wajali wenzake, huyo sio kiongozi bora. Kiongozi ni yule anayethamini kazi ya mwingine, na anapofanya, anapopewa agizo, hafanyi kama agizo, ila anafanya kwa sababu Bwana amemtuma. Sema amina. Yaani usifanye kazi yote kwa kushurutishwa. Kazi yoyote inataka kujitoa, nataka kujituma. Na si mimi ninaongozaje, lakini hiyo mimi ndio ninavyoongoza. Yaani natamani nifanye kazi na wazee, na wazee wanielewe. Na hata nikikaa pale kwenye kiti naangalia wanavyoendesha baraza, nione linaloenda. Wakikosea naambia hapana, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Yaani huwezi kunikuta mimi kikaa kama mwenyekiti pale. Japokuwa mwongozo unasema mwenyekiti wa baraza la kanisa ni nani? Ni mchungaji. Sasa mzee anapomwambia kaa kwenye kiti, anakaa nikaa hapa pembeni. Moja, faida yangu, atapambana na wazee wake wa kanisa mwenyewe, atawafokea na nini, afu mimi nikaa pembeni. Nikiona mimi pale, hapana, rudi hapa, nimekaa hivi, afu mimi narudi. Mimi ni mshauri. Ili ni siku ambayo sipo liende kama ambavyo lingeenda nikiwepo. Siku nikitaka kukaa leo kwenye kiti, nakaa kwenye kiti. Lakini nikitaka kuwafundisha wazee wangu wafanye kazi, naambia kaa hapo na uongozi. Ili hata kama sipo kazi inaenda. Huo ni umoja na ushirikiano kazini. Lakini kuna watu ambao Ukishamwachia tena hapo, anajisahau, haone yeye ndiye mchungaji na ndiye yote katika yote, nawe na kiburi. Na akifanya hivyo tayari kanisa linaenda. Mchungaji anasema ameachia majukumu. Ukipewa ka nafasi kafanyie kwa dakika hizo, lakini ujitambue. Yaani hivi wangapi wananielewa kidogo?
Ukiwa huoni vizuri, si unaona hapo huko chini,
Ndio naanza tu, wanielewe kidogo. Ninachozungumza ni hasara.
ukazungusha hivi,
Mfalme hataki kitu gani? Sijakusikia. Nasema mfalme hataki kitu gani?
sawa.
Hasara. Hataki. Na hakika Bwana amekuweka hapa rafiki yangu Izungo, Mungu amekuleta hapa si kwa bahati mbaya.
Hapa ndo ukishika chini, hapa ndo mwisho.
Yaani alikutoa kule unakotoka, sijui ni Mamba Miamba, sijui ni wapi.
Kwa hiyo unakazungusha mpaka kakae sawa ambavyo wewe mwenyewe hapo uonavyo, sawa.
Alikutoa kule ili uje hapa. Na alipokuleta hapa, amekuleta kwamba wewe uongeze faida. Watu hawa wajaze, hata siku unastaafu au inakuwaje, sema narudi kule kwetu, lakini unaacha msururu mkubwa watu ambao kupitia wewe, kupitia uongozi wako, kupitia majukumu yako waliokolewa. Na kila anayepita haupo anasema huyu aliyepita kipindi fulani, yule mzee fulani, yule sijui ni Michael, sijui ni, yani kwa majina walipokuwa hapa kazi ya Mungu ilienda. Hiyo sifa inafaa, semeni amina. Hasara sitaki. Na ukitaka faida, fanya vitu vya faida. Sikia niwaambie. Si mnaona? Si mnaona? Shida wasioniona, lakini si mnaona? Hiyo ni hasara. Nauliza hiyo ni hasara? Hata ukiwa umevaa haka kaka ovyo ovyo tu ovyo ovyo kama haka, si unajisikia ku Hivi mnanielewa? Mnanielewa? Sasa ili uwe mtu wa faida, lazima kiongozi wa majengo akae na yeye abuni, nafanyaje mimi kwa mwaka wangu uliokuwa nao? Ni wapi ambapo nimepuuzia? Wapi ambapo sikutaka mawazo? Wapi ambapo nilitoa mawazo yakapingwa? Na kama yalipingwa, natafutaje njia nyingine ya kunirudishia ili tusimame kwenye mstari, tutengeneze kitu ambacho kimeenda shule. Si hapo nimetumia kalugha ambako kame hakana shida au kana shida hako? Nitajaribu jaribu kuzungumza kwa namna, kwa tafsida, kwa namna yote ile, na Roho wa Mungu nataka anifundishe hivyo, ili angalau tukitoka hapa kila mmoja akafanye ambacho hakitaletea kanisa hasara.
Umeona hesabu?
Haleluya. Sasa angalia, kwa mwaka mzima wewe uliko hapa, hebu nikuulize tu swali, usinijibu.
Hii ikitembea ikikata hizi namba zinaanza, sawa.
Wewe ni shemasi, umetembelea nyumba ngapi?
Kwa hiyo hiki kikikata unabonyeza hicho hapo, sawa.
Yaani usinijibu, ila una majibu. Wewe ni mzee wa kanisa, umetembelea nyumba ngapi tangu Januari mpaka leo? Unajua kuna watu ambao wanakuwepo watu wa matangazo kanisani. Tangazo la kwanza, mimi ndiye mzee wa kanisa wa kwanza, tunakujua. Kwani mpaka useme ni wa kwanza? Si tunakujua wewe ni wa kwanza. Mimi ndiye, nikitoka hapa ndipo atafuata na huyu. Akifuata na huyu ni mimi. Kwa hiyo ni mimi nimesema, munisikilize. Inasaidia nini? Yaani haina tofauti, inasema mimi ndiye baba wa nyumba. Baba wa nyumba hajitangazi. Baba wa nyumba anatangazwa na watoto. Huyu ni dadi, huyu ni mami. Tena ukiwalea watoto vizuri, ukiwasomesha vizuri, wanakula chakula kizuri, hakuna anayesema baba, dadi. Nasema baba ya nini? Hata haifai. Dadi, unafikiri dadi inapatikana shule za kawaida? Nauliza. Dadi inapatikana shule za kawaida? Ni shule za viwango, utakuta kuna dadi, kuna mami. Ila hizi za kawaida wanasema mama, baba. Sasa utegemea kuwa baba mzuri, mtoto unaita baba, baba, hakuna hata anayebadilisha. Si kama naeleweka kweli? Si eti mnaeleweka kidogo angalau. Si imekaa vizuri? Kwa tayari naanza kuangalia kwamba mzazi ambaye hatii familia yake hasara. Nagusa habari ya kiongozi kwamba hata pale nyumbani kwako, wewe ambaye ni baba wa nyumba, wewe ambaye ni mama wa nyumba, haupasi kuitia familia hasara. Yaani kwa maana kwamba hauwezi kila mwezi unanunua nguo, kila mwezi gauni, unashindana na wanawake wenzako hapo mjini ili angalau fanane, wakati nyumbani hamna kiwanja, wakati hata kiwanja hata hapo nyumbani kwako hauna sofa. Wewe unagusa habari ya hasara.
Shindana. Alafu unashindana na mtu ambaye hata hujui anapatia wapi. Watu ambao wanapenda kushindana sana huwa ni wanawake kwa mavazi. Lakini kuna watu ambao nimeona kwa macho yangu, akinunua nguo moja kwa mwaka imetoka, ila nguo anazozivaa ni nyingi zaidi za kuliko hiyo anayenunua. Unajua kwa nini mzee? Ana dada Tanga amemtumia magauni mawili aliyetumia, sio kwamba ni mapya, lakini ameshatumia, amemtumia mapya mawili, na akija kuvaa hapa ni jipya, maana hamjamuona akivaa. Ana dada mwingine Arusha kama hivyo, amekuja hapa kutoka Arusha, asema sirudi na magauni yangu yote, chukua hili mdogo wangu. Amepewa mawili, kwa hiyo mawili ya Tanga, mawili ya Arusha. Ana dada mwingine yuko kule Dar es Salaam, naye akamtumia mangapi? Mawili. Amekuwa mangapi? 6. Kwa hiyo sabato hii anavaa moja la mtu wa Tanga, sabato ifuatayo anavaa la yule wa Arusha, sabato nyingine anavaa. Kwa hiyo anakuwa na mwezi mmoja na nusu, kila sabato anavaa nguo nini? Mpya. Kwa hiyo akivaa mpya tayari anasema aha, hata nikoma na mimi ngoja niende. Unaenda kubraki, unachukua kikoba, alafu unaenda kununua nguo, hujui mwenzako amepewa bure, hajatoa hata shilingi. Unashindana na mwenzako ambaye hata ni kukosa hii. Sasa utaanza kusema umekuja kututukana. Natukana? Natukana? Inaeleweka kidogo? Inaingia. Sasa ndipo napoangalia namna ya ninachozungumzia hiyo familia namna hiyo, unatia kanisa familia hasara. Na kwa habari ya hasara kwamba mfalme alipomweka Danieli alikuwa anataka kuongelea mazingira yote ya kiuchumi wa ufalme wa kipindi kile, kwamba yeye ndiye asimamie. Dario alimwamini kwamba kwenye uchumi atakuwepo, kwenye kuhifadhi vitu atakuwepo, kwenye kusimamia mali zangu atakuwepo. Kwa hiyo huyu ndiye anayejua. Kwa hiyo yeyote ndani ya kanisa, ndani ya familia ambaye hasimamii mambo yakaenda vizuri, mambo yanaenda vibaya, analitia kanisa hasara. Nagusa habari ya hasara. Mimi sigusi habari zako zingine unazozijua hapo. Hasara. Hasara. Mimi huwa sipendagi hasara. Na bahati mbaya mimi huwa natumwaga maeneo mapya magumu. Magumu. Yaani mimi situmwagi mjini. Si kwa sababu mtu wa kijijini. Huwa natumwaga kijijini. Maana hata hapo napotoka sasa hivi nasimamia wilaya nzima ya serikali. Lakini na wilaya zingine 4. Kila wilaya na kanisa. Kwa wilaya hizi. Na ili nitoke kwenye kanisa moja kwenda lingine ni kuanzia kilomita 100. Na kama naweka mafuta kwenye pikipiki lita 6 nikienda na kurudi ndio nimeenda kusali kanisa hili. Lakini nimeenda pale nikasema, sasa hapa upande huu niweke mchungaji, upande huu niweke mchungaji, upande huu niweke mchungaji, na wachungaji watatu wako pale. Kwamba wanalipwaje mimi ndiye najua wanalipwaje. Kwa lazima nifike kama kiongozi nione kwamba sikuletwa hapa kwa hasara, nimeletwa hapa kwa faida. Na kwa sababu ni kwa faida, nataka niongeze faida ili mfalme aliyeniweka kazini asione nina hasara. Lakini unafika mahali kiongozi mwaka mzima umechaguliwa leo, mwaka kesho ni mzee wa kanisa, mwaka unaofuata ni mzee wa kanisa, lakini hakuna badiliko lolote kwenye kanisa. Hiyo ni hasara. Na ndio waimbaji wakiimba ule wimbo namba 59. Unasemaje ule wimbo unasema? Namba 59 ule wimbo unasemaje? Hamjui. Ule namba 59 hamjui unasemaje? Ai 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 ai. Ni kanisa lote alijui wimbo namba 59. Kwa kitabu kidogo. Hamjui mpaka ukaangalia. Fanyeni kazi zenu usiku sio nini? Kesheni saa zenu mfanyeje? Yaani hata kuimba basi hamjui. Eti. Anajua ninachokiangalia ni pale nazungumza habari ya kiongozi. Kiongozi ambaye Mungu amemwamini, lakini ulipoaminiwa hautaki kuaminika. Sababu hautaki kuaminika, hufanyi kile Bwana anachokitaka. Na hivyo anachotaka Bwana, anataka mtu ambaye atafanya kazi, kazi ambayo haitamletea hasara. Fanyeni kazi zenu Vumilieni. Kwa Yesu tumikeni na hiyo injili sana, wahubirini watu wa wapi? Sasa sikia nikwambie, kama kiongozi, fanyeni kazi zenu. Hata wimbo hawaujui. Kesheni saa zenu, vumilieni, kwa Yesu tumikeni na hiyo. Sikia nikwambie, unapofanya kazi, wazee, viongozi, wanakwaya, mwapaswa kuwa na uvumilivu, maana hii kazi ina vikwazo. Hata ninyi mwaweza mkanikubalia, kuna wakati fulani mwaweza mkaombwa kwenda mahali fulani, wazee wakakataa, kanisa likakataa, na mkaona kama vile kuna figisu imetendeka, au unasingizia. Si inaweza kawa ni hivyo. Kuna wakati wanasema hapana, hatuendi, na hawaendi, hawa hawana nidhamu, hawa hawana hivi, lakini kwa sababu ya mtu mmoja tu hawapendi, na akaamua kuingia. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kufanya hii kazi ya Mungu, na unapofanya hii kazi unafanya peke yako, haufanyi na Mungu. Kila ukifanya ikawa vizuri, mzee wanakusema, mzee wanakusengenya, mzee wanakusema basi kawaida. Wimbo unasema vumilieni, vumilieni, fanyeni kazi, vumilieni, tumikeni na hiyo injili, vumilieni. Lakini anasema fanyeni kazi zenu, giza yasongea, na wengi wenzi wenu wamo gizani, msipoteze moja, dakika ni hizi, Bwana atarejea mwisho wa nini? Yaani mwisho wa nini? Sasa kama Bwana anarejea mwisho wa kazi, na wewe si mvumilivu, wewe una hasira, wewe haufanyi kazi, anarejea mwisho wa kazi. Sasa akirejea mwisho wa kazi, tangu Januari hujafanya kazi, hakuna ulilipita kwa Yesu. Anarejea kwako ili afanyeje? Si anakuwa. Nitagusa huu wimbo ndani ya wiki hizi, hapana kupitisha tu kidogo, lakini kila fungu utagusa moja baada ya jingine, uone namna Bwana alivyokuweka. Lakini kwambie, yani mimi hata kama uniseme, mimi hata kama unisengenye, hata kama uniseme kwa namna gani, wimbo unasema vumilia tu. Vumilia. Kwa navumilia. Sitaki maneno na mtu. Yaani hata kama mshiriki anidharau, anione mimi sio kitu, maana hata hivyo kiongozi yeyote anaongoza watu walioelewa, watu waliomzidi elimu, wa kiwango cha chini, wa kiwango wanacholingana, na hata lugha ya wanayotumia huwa hawapatani, lakini anakuongoza. Sasa watu wote hao nimewekewa mimi. Niwe na hasira ya nini? Vumilieni. Nasubiri Bwana akirudi mwisho wa kazi anipatie kitu. Fanyeni kazi zenu hivi jua lachwa, wote walio kwenu hapenda Mungu, na sisi tumjuae na tuwafundishe, ili Yesu ajaye tufanyeje? Tumfurahishe. Sikia nikwambie. Sasa utamfundisha Yesu kwa bidii? Kazi haufanyi. Tangaza kazi za kanisa hufanyi. Tangaza majuma ya uamsho hahudhurii. Ukiambiwa siku ya mianzo ya Sabato hauendi. Siku ya Jumatano hata hauji kwenye maombi. Na wewe ni kiongozi na mzee wa kanisa anatangaza kabisa wahudumu wa Sabato ijayo ni hawa, wa siku ya Jumatano ni hawa, wa mianzo Sabato ni hawa. Hata yeye aliyetangaza hahudhurii. Na unategemea awapeleke hao watu mbinguni? La, hautaweza. Yaani kama vile wewe mwenyewe kama kiongozi hautaweza kwenda kwa hiyo huduma, bora usitangaze. Na huwa anawaambia maneno haya. Sasa ndipo unaweza kusema hivi, mchungaji, unahubiri au unafundisha? Vyovyote wewe pokea. Haleluya. Maana kipindi cha uongozi si cha mahubiri, la cha nini? Cha kufundisha. Kwa hiyo unaweza kusema mimi ni mwinjilisti, kwa hiyo mimi nimezoea vyote. Sasa angalia, Bwana anataka apate furaha kazini na wewe mwenyewe ufurahishi. Yaani maana kama kiongozi Utasemwa pastor, utasemwa pastor, utasengenywa pastor, utasema mchungaji gani huyu, bora yule. Mtalinganisha wachungaji wote waliopita kwenye mtaa, mtaanza kuangalia mwenye kaafadhali ni nani. Na ukiona ana kaafadhali huyu mwingine unampiga nani, au ukiona angalau kidogo huyu, kuna angalau kidogo huyu. Usiwapime hivyo, wewe vumilia. Yeyote anayekuja kama kiongozi, anayekuja kama mchungaji, kama shemasi, kama mzee wa kanisa, Mungu anamleta kwa makusudi. Na niwaambie, mpaka sasa hapo wamepita wachungaji wangapi hapa Simanjiro? Tangu mtaa uanze wamepita wachungaji wangapi hapa? Hata mwajui. Wangapi? Watano. Walipita akina Siani Arira, akina Sia Kamunga, akina nani yule Sukumsi, nani mwingine? Alipita mwingine hapa najua. Alipita mwingine akina Aroni, akina Aroni walipita, huyu ndio watano. Sasa utaanza kulinganisha wote watano. Utaanza kusema nani mwenye kaafadhali? Sasa na kila mmoja aliyekuja alikuja na mfumo wake. Maana hata hivyo kila mmoja ana karama yake. Na huwa anawaambia anaweza akaja mchungaji leo, yeye akija anapenda majengo, anapenda uinjilisti, anapenda sio nini. Lakini atakuja mwingine ambaye muda wote amekaa ofisini, anaagiza taarifa, niletee, niletee na hiki. Lakini atakuja mwingine ambaye ni askari, nenda fanya hiki, bomoa, jenga, fanya kile, atapita na yeye. Na atakuja mwingine kazi yake ni effort tu. Waguzi, twende kwenye effort. Anatoa pesa ya majengo inaenda kwenye effort. Maana ndio msukumo Mungu analeta. Haiko nitaanza kujenga kanisa, lakini kabisa pesa ya matofali unaitoa inaenda kwenye kujenga kibweta cha effort. Nimesema iende hivyo. Baraza mnasemaje? Inapitishwa ya majengo inazoka inaenda. Miaka yake ikipita atakuja mwingine ambaye kazi yake ni kutembelea watu, ni kuombea, ni kuona maumivu kwa yale mliyokutana nayo. Kwa wakati nilipopoa nimepita mimi, ni sauti la mikwaruzo hili limewakwaruza na ameumia, kwa anakuja ambaye tayari anawarudisha zizini. Mungu akubariki. Pole, ulikwazwa yeye, pole, tupige magoti tuombe. Pole, tufanye hivyo. Sema huyu ndiye mchungaji. Lakini akitokea namna hiyo, tayari kuna watu watatu ambayo shetani naye anawatumia. Anawatumia hajasema mchungaji huyu gani? Kila akija ni kujinyenyekesha, siwe na hofu na kazi. Eti na mzee Michael naye anambembelezea, eti na mzee fulani naye anambembelezea. Si ana mchungaji huyu ameshindwa kazi, atuletee mwingine. Wakati yeye anasema sijaona mtu wa namna hii ambaye ni mnyenyekevu na nileta kwa Yesu. Huko anatembelea. Hautafanya hii kazi upendwe na kila mmoja, hata siku moja. Na Mungu ameweka hapo ili kama kiongozi uwe na muda wa maombi, uwe na muda wa kuomba. Na nikwambie hivi, kusingekuwa na wadhambi, kusingekuwa na haja ya mchungaji. Eti si ni kweli? Si ni kweli? Hivi tuko pamoja au mmelala? Hivi kusingekuwa na wadhambi, kungekuwa na haja ya mchungaji? Hebu niende upande wa pili. Hivi kusingekuwa na wajinga, kungekuwa na haja ya mwalimu? Si nimeuliza? Kwa wajinga wapo, lazima mwalimu wapo, awepo ili awafundishe, awatoe ujinga. Kwa Mungu anapomweka mzee wa kanisa, shemasi, anamweka atembelee, awe ni mtu wa kiroho, mtu ambaye mambo yake yote yamekaa vizuri na Mungu. Ndio maana Mungu amekuweka. Nataka nikwambie tu rafiki, kambi hili limekuja ili utathmini hasara ulioitia kwenye kanisa hili. Iwe ni pale Shamsi umetia hasara. Maana hata hapa wapo viongozi pia ambao nao hao nayosema hawajatenda. Hata hapa pia kuna mashemasi eti si hapa kuna mashemasi na hayo nayozungumza nao pia wamo. Hapa pia kuna viongozi wa shule ya Sabato ambao nao pia hawawahi darasani kwenye darasa la kujifunza Biblia. Hapa pia wapo ambao pengine wamekuwa ni wazee wa kanisa lakini bado hawajatembelea. Hakuna anayetia mtu moyo.
Uangalie hasara uliyoitia kwa hili kanisa, uende kwenye magoti umwambie Mungu ya kwamba nimelitia kanisa hili hasara, na sasa nimelitia hili kanisa hasara, ninataka Mungu asimame anisamehe, maana nimetia kanisa hasara. Mimi nataka nifike mahali nimwambie Mungu, pale ambapo umeona nimekutia hasara, siwezi kulipa fidia ya hasara niliyoitia, lakini nataka Mungu ndiye aniwekee nafasi hiyo. Najua kuna wakati mwingine nimefanya kwa uzembe, sikufanya kama Bwana anavyotaka. Kwa kweli hata hii kazi sikufanya vizuri. Hata wakati mwingine nilishindwa hata kuwatembelea watu wakati sehemu yangu kutembelea ilikuwa ni sahihi, nilishindwa. Lakini nina nafasi mimi ya kuungama dhambi hii. Lakini wakati mwingine kama kiongozi nimejuta. Wakati mwingine pengine nimepinga hata viongozi. Yaani hata kama amesema jambo zuri nimempinga. Kwa hiyo nikasababisha kazi fulani ikwame. Nimeitia hasara kanisa langu. Yaani muda ambao nafika mimi kama kiongozi, kwa sababu nimelitia kanisa hasara, nirudi nimwambie Yesu, siwezi kulipa hasara hili kanisa. Maana uhai umenipatia Mungu, pumzi ulinipatia wewe, kazi niliyokuwa nayo naifanya ni wewe, ni wewe, wala si kitu kingine. Kwa hiyo nimelitia kanisa hasara. Ninaomba Mungu unibadilishe, unisamehe, maana kukulipa siwezi. Sasa kwa sababu mimi siwezi, inawezekana wewe unaweza. Je, unaweza kumlipa Mungu faida hasara ile ulioitia kwenye kanisa? Maana tangu Januari hujawahi darasa la walimu na ni mwalimu. Na ulipaswa uwepo pale. Ulipaswa utembelee kama shemasi. Lakini hakufanya hivyo. Na hivyo kumekuwa na hasara. Hata tungelitaka taarifa zitolewe, hauna taarifa ya kutoa. Umeletea kanisa hasara. Hata hivyo, hata pale nyumbani kwako uliwanyimia watoto wako haki zao. Wewe ni kiongozi wa familia, wewe ni mama wa nyumba, lakini bado katia familia yako hasara. Umepata pesa nyingi, lakini umeshindwa kuwajengea watoto wako hata kibanda cha kuishi. Umetia hasara kwenye familia. Ni muda wa kuingama dhambi hiyo uliyotia hasara. Lakini ikiwa unaona kwamba hujamtia hasara kanisa wala Mungu wa mbinguni wala nani, nyamaza kimya. Lakini ukiona kwamba kwa maisha yangu uliyoishi yote, kama kiongozi, kama baba, kama kiongozi wa kanisa, kama mchungaji, kama si mtu fulani, kwa kweli nilimtia Mungu hasara na siwezi kulipa faida. Kwa nini siwezi kulipa? Ndiye amenipatia pumzi na pumua kwa ajili yake. Ikiwa utaona ulimtia Mungu hasara kwa popote, kwa chochote, simama niombe na wewe. Ikiwa kama hukumtia Mungu hasara, unakaa. Wewe unakaa kama hukumtia hasara. Kwa hiyo nyinyi wote mmetia hasara, eti tembo na hata umetia hasara. Eti basi na hata umetia hasara, kuna mahali fulani umetia hasara. Sasa tafuta mtu yeyote hapa huja kuomba naye, alafu mkaungame hii dhambi ya kumtia Mungu hasara. Mtafute, viwanja viko vimejaa hapa. Chukua mtu yote, muongee maneno machache, muda wako, yani mchukue mtu yeyote, iwe ni mchungaji, iwe ni nani, na akija mwamuulize swali.
Ngoja nikusaidie. Si unaona hapa utafanya hivi, utaona
Tafuta pale, acha huko kwenye vumbi, njoo kaa kwenye majani, utapiga magoti.
ishuke, fungua hivi,
Utapiga magoti.
fungua hivi,
Na wachungaji wako hapa. Nenda mchukue mchungaji mmoja. Hata mimi nataka mtu hapa.
funguka hivi, unasogeza hivi,
Niombe naye. Niombe naye. Hata mimi nataka.
alafu unafunga chui.
Wachungaji wanasubiri kupata watu hapa. Usimkimbie mchungaji. Pengine nani ajua kwenye ile kambi ndipo muda wa kubarikiwa na mchungaji. Asante. Mchungaji bado hajapata mtu pale. Hata mimi mwenyewe sina mtu. Nyie mko hapo hivyo kama mlivyo. Tafuta mwenzako, huyu mtoto anapaswa abarikiwe. Nani ajuae kwamba nyonyo haitoki au inakaaje, lakini hili ombi la asubuhi ya leo ndio linalofanya hiyo nyonyo ya mtoto itoke. Yaani wewe nyanyuka hapo ulipo, tafuta mtu fulani. Yaani hata ukija naye hapa, mimi na mtoto mimi niko tayari, sina mashaka. Mtafute mtu Uwe na mtu mwingine, uangalie pale mahali ambapo wewe ulitenda jambo ambalo silo. Na hii mic nitapa Pasa Mramba, yeye ndiye atakayehitimisha kwa sababu fulani tu wewe umeongea na Mungu.